Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, na naendelea na darsa yetu kutoka kitabu cha sharh kitabu Adabu al-Mashi ila Salah. Tuko katika kitabu zaka, mambo ya zaka, na leo tunaangalia babu zakatul fitri, mlango unahusiana na zakatul fitri, kama alivyoweka musannif hafidhahullah taala. Musannif wa hii sharh ni Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi Al-Badri hafidhahullah taala, na mtunzi wa asili yake yenyewe sharh na ni risala Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi rahmatul minallahi alayhi. Na anasema zakatul fitri udhifat ila alfitri, hii zakatul fitri imeadhifiwa kwenye fitri, yani imeegemezwa kwenye fitri, liannahu, kwa kuwa zaka hii sababuha, sababu yake ni hiyo fitri yenyewe. Wa hiya shukrun lillahi azza wa jalla, naye ni kumshukuru Allah azza wa jalla mshindi na mtukufu, ala ni'mati, juu ya neema, itmami siyam, ya kutimiza siyamu shahri Ramadhani, wa mwezi wa Ramadhani. Kule kutimiza kwako shahri Ramadhani, kufunga kikamilifu, ni neema kutoka kwa Allah. Kwa hiyo kwa kumshukuru Allah tabaraka taala ndio unatoa zakatul fitri. Waqad jaa fi alhadith, na imekuja katika hadithi ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema lisaimi farhatani, kwamba ana mwenye kufunga ana furaha mbili, yani furaha mbili ambazo atazifurahi furaha hizo. Farhatun inda fitrihi, furaha ya kwanza pale anapofutari, yani siku ile ya Eid ile anapofutari, sio kufutari pale jioni jua linapozama, kufutari kwa maana siku ya Eid. Wa farhata inda liqa'i rabbih, na furaha nyingine ataipata pale atapokutana na Mola wake. Alliqa'u ikhwani, liqa'u manake ni kukutana uso kwa macho, sio kukutana naye yupo nyuma ya pazia wewe unaongea naye huko, la, hapana, uso kwa macho. Wanaokanusha kuonekana kwa Allah, hii itakuwa juu yao tena. Allahu musta'an. Kwa hiyo furaha nyingine ataipata inda liqa'i rabbih, pale atapokutana na Mola wake. Na hadithi hii rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari katika rakamu 4792, wa Muslim, na Imam Muslim rakamu 2707. Walafdhu lahu, na tamko la hadithi lake Imam Muslim katika riwaya yake, ana Abi Huraira radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu. Wal maana, na maana yake anasema annahu, hakika yake huyu mwenye kufunga huyo, yafrah inda iftarihi akhiri yawmin min Ramadhani, atafurahi katika kufutari kwake ile siku ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Lianna Allaha wafaqahu lilitmami siyam, kwa kuwa Allah amemwafikisha ye kutimiza siyamu shahru Ramadhani, ya mwezi wa Ramadhani. Anasema watajibu zakatul fitr, na italazim, ina wajibu kutoa zakatul fitr bi ghurubi shamsi akhiri yaumi min Ramadhani, pale linapozama jua ujua siku ya mwisho ya mwezi wa Ramadhani, yani unapoingia usiku wa mwisho ule mwezi wa Ramadhani, linapozama jua ndio ina wajibu kutoa zakatul fitr. Lian waman wulida ba'da dhalika laysa alayhi zakatu fitri, na atakayezaliwa baada ya hapo basi yeye hakuna juu yake zakatul fitri, li'annahu lam yakun mawjudan fi waqti alwujub, kwani yeye hakuwepo wakati huo, katika wakati wa wajibu ya zaka yeye hakuwepo. Kwa hiyo yeye itakuwa kwake yeye sio juu yake kutoa zaka. Kwa hiyo zakatul fitri imeambatanishwa katika fitri kwa sababu inafanyika kwa sababu ya fitri hiyo, kufuturu, yani kumaliza mwezi wa Ramadhani, na kwa sababu ya kumshukuru Allah juu ya kutimiza neema ya funga mwezi wa Ramadhani. Anasema kauluhu, kauli yake Sheikh Muhammad ibn al-Wahhab aliposema wa hiya tahratun lisaimi, nayo hii zakatul fitri ni kitaharisho cha yule mwenye kufunga, minal laghwi warrafath, kutokana na maneno machafu na vitendo vichafu, maneno ya ovyo, upuuzi na vitendo vichafu, au na maneno machafu na vitendo vichafu. Wa hiya faradhun ainin, nayo ni faradhi ya lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, idha faddala indahu min qutihi wa quti iyalihi, ni wajibu kwa kila Muislamu ambayo itakuwa na ziada kwake yeye, itazidi kwake yeye, an qutihi, kutokana na chakula chake, wa quti ayalihi, na chakula cha wale Anauangalia familia yake, maana yake yaumul Eid, siku ya Eid, wa lailatihi, na usiku wake. Kwa hiyo akipata chakula cha kutimiza kwake yeye na watu wake anaoangalia kwa siku ile mchana mpaka usiku wake ya siku ya Eid, nao atatoa sa'an anhu, pishi moja atatoa kwake yeye, wa amman yamunuhu, na juu ya yule ambaye anayemneemesha yeye, yani anamshughulikia yeye, minal muslimina, katika Waislamu. Wala talzamuhu anil ajir, wala haimlazimu yeye kutoka na ajir, mwajiriwa, yani mfanyakazi wake kama kamwajiri. Fa in lam yajid an jamii, itapokuwa hakupata kwa wote wale ambao wako chini katika milki yake, bada binafsihi, basi ataanza nafsi yake yeye mwenyewe kwanza, atajitolea yeye, thumma al-aqrab, kisha atatoa ile kwa karibu yake zaidi, wal aqrab, na kwa karibu zaidi. Atajitolea mwenyewe, alafu atamtolea mkewe, atamtolea mtoto wake, ndio karibu zaidi hao. Wala tajibu anil janin ijma'an, wala haiwajibu kutoa zakatul fitri kwa yule kichanga ambacho kiko katika tumbo, ijmaa, kwa makubaliano ya watoto ya wanazuoni. Waman tabarra'a bimaunati muslim shahr, na yule ambaye atajitolea kwa kumshughulikia Muislamu kwa mwezi mzima katika mwezi wa Ramadhani, lazima hu fitratuhu, basi itamlazimu yeye kumtolea fitri yake. Maana yake yeye amejitolea kutoa gharama za yule Muislamu katika mwezi mzima wa Ramadhani, basi italazima amtolee zakatul fitri vile vile atapokuwa mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Anasema Sheikh katika Sharh ya Abdul Muhsin Al-Abadi, anasema zakatul fitri ni zakatu nafsi, ni zaka ya nafsi. Maana yake unaitakasa nafsi yako. Wa hiya taharatu lisaimi min al-laghwi warrafath, nayo ni kitaharishi cha mwenye kufunga kutoka allahu na mambo ya kipuuzi, warrafath, na maneno machafu yalikuwa hayana maana na vitendo vichafu. Nayo li hadithi Ibn Abbas, kwa hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, amesema, yani hiyo hadithi ndio ushahidi wa haya aliyosema. Amesema faradha Allah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr, amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr taharatu lisaimi min al-laghwi warrafath, kiwa ni kitaharisho cha mwenye kufunga kutokana na laghwi warrafath, yani maneno ya mambo ya kipumbavu na maneno machafu alikuwa anayasema. Pia watu'matun lilmasakin, na ni chakula kwa maskini wao, ni chakula kwa wao. Man addaha, yule ambaye atakayetekeleza zaka hii ya fitri kabla salati, kabla ya kusali sala ya Eid, fa hiya zakatun maqbula, basi hii itakuwa zaka yenye kukubaliwa. Wa man addaha, na yule atakayetekeleza zaka hii baada salati, baada ya sala ya Eid, fa hiya sadaqatun min as-sadaqati, basi itakuwa ni sadaka tu katika sadaka. Hatatekeleza wajibu wa zakatul fitri, atakuwa hakuutekeleza kwa sababu katoa tofauti na muda alioamrisha kutoa, na muda wake anakuwa toka pale kuingia kwa mwezi wa Ramadhani mpaka kufika katika watu kusali Eid tu. Wakiisha kuingia watu kusali Eid pale hapajuzu tena kutolewa zakatul fitri. Hadithi rawahu Abu Daudi, amesimulia Abu Daudi katika rakamu 1609 bi isnadin hasan, kwa mategemezi yalikuwa mazuri kabisa, yani isnad yake ni hasan, ni nzuri, yani mategemezi yake ni mazuri. Pia anasema namba mbili, wahiya wajibatun, hiya nayo hii zakatul fitri ni wajibu ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, dhakaran kana au untha, mwanamme akiwa au mwanamke, hurran au abda, akiwa mtu huru au mtumwa, kabiran au saghira, awe mkubwa au mdogo. Nayo li hadithi Ibn Umar, kwa hadithi Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, Allah muiradhi na baba yake, ambao qala, amesema Abdullah ibn Umar, faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefaradhisha Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri, zakal fitri sa'an min tamri, pishi ya tende, au saa min shairi, au pishi ya shairi, yani ina ngano hizo, ala alabdi wal hurri, juu ya mtumwa na mtu aliyokuwa huru, wadhakari wal untha, na mwanamme na mwanamke, wasaghiri wal kabiri, na mdogo na mkubwa, minal muslimina, katika Waislamu. Haitojuzu kwa asiyekuwa Muislamu zakatul fitri kutoa wala kupewa. Wa amara biha an tuadda, na ameamrisha zaka hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam itolewe kabla khuruji nasi ila salah, kabla watu kutoka kwenda katika sala ya Eid kusali. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari katika rakamu 1503 wa Muslim na Imam Muslim 2278.
Anasema namba tatu, wa miqdaruha, na mikidari yake, yani makadirio hiyo, kiasi chake cha kutoa zakatul fitri ni sa'an min kulli fardin, pishi moja kwa kila mtu mmoja mmoja, kila mtu atoe pishi moja. Idha faddala dhalika min alquti yawm al-eid, kikizidi, yani hicho kikiwa kimezidi katika chakula cha siku ya Eid, wa lailatihi, yani mchana wake pamoja na usiku wake, yukhrijuha, ataitoa zaka hiyo, an nafsihi, kuitolea nafsi yake, wa amman tajib, na kwa wale ambao wanawajibu alaihi juu yake, nafakatuhu, kuwalisha, yani yeye ndo anawapa matumizi yake, anatoa yeye kwa wao, basi itawajibu na wale awatolee vile vile zakatul fitri. Wala talzamuhu anil ajir, wala haimlazimu kwa yule ambaye mwajiriwa, kama mwajiri anafanya kazi kwake, lianna alwajibu alayhi lahu, kwani wajibu juu yake ni wake yeye mwenyewe kuajiriwa. Ajratuhu, yani malipo yake ndio wajibu wake kumpa ujira, malipo yake tu yale. Wa huwa alladhi yajibu alayhi ikhraju zakatu an nafsihi, na yeye huyu mtu ambaye itamlazimu kutoa zakatul fitri kwa nafsi yake mwenyewe. Fa idha lam yafi ma faddala min qutihi wa quti man yauluhu, itapokuwa haikutosha, hakutoa kile kilichozidi katika chakula chake mwenyewe, chakula cha watu wake anawalisha, baada ya binafsihi, basi atatoa kwa nafsi yake. Ikiwa haikutosheleza maana kuwatolea wote, basi atatoa kwanza nafsi yake, ataanza. Thumma al-aqrabu fal-aqrabu, kisha alikuwa karibu na aliyekuwa karibu zaidi, yani wale wa karibu zaidi wa mwanzo wale. Waman tabarraa bimaunati muslim shahri, na yule ambaye atakayejitolea kwa gharama za Muislamu kwa mwezi mzima Ramadhani, katika mwezi wa Ramadhani, famin tamami al-ihsani, basi kakutimiza ihsani ile vile vile ayakhruja anhu zakatul fitr, amtolee vile vile yeye zakatul fitr. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hii ni zakatul fitri ambayo ndiyo tuliyo isomesha leo, na tulichokiangalia ni kwamba zakatul fitri imeambatanishwa na fitri kwa sababu inapatikana kwa sababu yake yeye, na utolewaji wake ni pishi moja ya chakula, sio pesa eh? Watu wanatoa pesa, haijuzu. Ukitoa pesa utakuwa hukutoa zakatul fitri, haijuzu kabisa, kwa sababu Mtume kafaradhisha, na hii ni faradhi, ni wahi, ni chakula. Sasa wewe utakujaribu kutoa pesa, hawa wanakuambieni mtoe fedha, wanakudanganyeni na kupotezeni. Haijuzu kutoa pesa. Hadha mja lazima Muislamu aelewe hilo na alifahamu hilo. Hadha wa fi hadha alkifaya biidhnillahi tabaraka taala. Na hapa inatosha, tutakuja kuendelea tukijaliwa na Allah hapo kesho insha Allahu taala.